Kwa majina naitwa Elizabeth Mathias Gumbo, ni msimamizi wa uchaguzi Halmashauri ya Wilaya ya Songea. Nipende kuwashukuru wananchi wote wa Halmashauri ya Wilaya ya Songea kwa kujitokeza kwa wingi na kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ambalo liko katika vitongoji ambavyo wanaishi. Mwitikio ulikuwa mzuri, wananchi wamejitokeza. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru sana kwa vile ambavyo mmeitikia na kujali uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ndio sikio na kioo cha wananchi wa ngazi za chini. Lakini leo nimekuja kuwaeleza kile ambacho kinaendelea katika ratiba yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa tarehe 21 mwezi Oktoba 2024 tulibandika orodha ya wananchi wote ambao walijitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Kwa hiyo ni wasii tena wananchi wale ambao wamejiandikisha basi waende wakahakiki taarifa zao katika vituo ambao wamejiandikisha, na watakuta zile daftari limeshabandikwa kule, waende kuhakiki na kuona kama kuna tofauti yoyote au jina limekosewa ili liweze kufanyiwa marekebisho. Na uhakiki huu unaendelea sasa hivi, umeanza tarehe 21 mpaka tarehe 27 ya mwezi Oktoba mwaka huu 2024. Kwa hiyo vituo vyetu vipo wazi kuanzia hii saa 2 mpaka saa 10 jioni kwa ajili ya uhakiki. Lakini pia niendelee kuwakumbusha wale wananchi ambao wana sifa za kugombea kwamba lakini ni raia wa Tanzania na wameteuliwa na vyama vyao vya siasa, basi utoaji wa fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali zetu za mitaa utaanza tarehe 26 Oktoba mpaka tarehe 1 Novemba. Fomu zile zipo, zitakuwa tayari na zitatolewa katika ofisi zetu za vijiji. Kwa hiyo wafike kwenye ofisi zetu za vijiji, kwa kila kijiji watazikuta fomu, basi waweze kuchukua, lakini wawe wamepata uthibitisho kutoka kwenye chama cha siasa ambacho kimewateua kwa ajili ya kushiriki katika uchaguzi huu. Lakini pia niendelee kutoa wito kwa wananchi, ndio fursa pekee ambayo wanaweza kumpata kiongozi ambaye wanamhitaji kwa ajili ya maendeleo na kutoa sauti zao katika vijiji na vitongoji vyao. Kwa hiyo wajitokeze katika kuchukua tena fomu za uteuzi kama ambavyo nimesema, ili waweze kuteuliwa kuchukua nafasi hizo.